Swali linabaki kwetu tuliobaki. Yawezekana ni mmoja waliopewa tano, maana Bwana hakutuambia ni Job peke yake. Yawezekana ni mmoja waliopewa mbili, yawezekana ukawa ni uko katika lile kundi la waliopewa moja. Unaifanyia nini karama aliyokupa Mungu? Unaifanyia nini kipawa alichokupa Mungu? Wako waliopewa kipawa cha mahela mengi, badala ya kujenga ufalme wa Mungu na nchi, wanakitumia kuumiza wengine. Wako waliopewa vipawa vya uongozi, badala ya kuvitumia vizuri kuzalisha wengine, wanawafisha wengine. Wako waliopewa kipawa cha ushauri, badala ya kushauri vema, wanapotosha. Wako waliopewa kipawa cha ulezi, badala ya kulea wanaharibu. Unaangukia katika kundi lipi? Kundi la waliofanya vema, Bwana anawaambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na wale waharibifu, Bwana wakemea. Pengine basi mngeweza kuitumia vizuri kwa kuiwekeza ili izalishe, nitakapokuja nipate iliyo yangu. Lakini ukiitumia vibaya, nitakunyang'anya hiyo ulio nayo, na nitakapokunyang'anya nitawapa wale walio nazo zaidi. Unaangukia kwenye kundi lipi? Tunapoelekea kuuzika mwili wa mtumishi huyu, Mungu akusaidie kupeleleza Mungu amekupa nini. Kama umepewa uzazi, utumie vizuri, usiuharibu. Usiuharibu. Kama umepewa fedha, itumie vizuri, usiharibu. Kama umepewa madaraka, yatumie vizuri, usiyatumie vibaya. Kama umepewa ulimi mzuri, utumie vizuri katika kujenga na usiwe katika kuharibu. Kama umepewa kutoa